Kunyanzi na miguno ya maumivu yakisababishwa na nafsi inayobisha hodi ili kukaribishwa duniani, ila kamwe haikupata fursa ya mapokezi kabambe hapa. Kisa ni mgomo wa madaktari na wauguzi unaoingia siku yake ya 4 leo.
Nikachukua jirani mwanamke anisaidie, tukuja tumleta hapa kwa Mama Lucy Hospital. Ndio tunakuja tunaambiwa hospitali haifanyi kazi, madaktari wamegoma.
Nimedungwa na kisu.
Kilichompata Ngwena na Kiboko kilimpata pia.
Wewe rudisha gari sasa. Wewe enda.
Wagonjwa kutoka maeneo na hospitali zingine yaliyowasibu ni yayo hayo.
Mpaka wa sasa, mpaka vile walikoma wakaturuhusu tutoe bila kulipa bili, na hata mpaka sasa nimeshindwa juu mimi ni mtu wa jua kali, sina kazi yangu rasmi.
Madaktari na wauguzi kwa upande wao bado wanadumisha msimamo wao.
The courts are proved to be friends of the government and they will not be the spokesman of the healthcare workers. Healthcare workers will only listen to the voices of their union officials.
Na huko Mombasa, wakfu wa Sharif Nasir umeanzisha kambi ya bure ya matibabu ili kusaidia wananchi wanaotaabika kutokana na mgomo wa wauguzi.
Mwanzo ilikoko hii clinic itafunguliwa leo na kila Ijumaa tutajaribu kufungua katika kila sehemu tofauti, lakini sasa hivi tumesema ya kwa tutaifungua clinic ikae wazi every single day.
Hospitali za kitaifa na rufaa kama ya Kenyatta hapa jijini Nairobi na ya Moi mjini Eldoret sasa zimelazimika kupambana na mkurupuko wa wagonjwa wanaokosa huduma kwenye hospitali za umma kwa ajili ya mgomo unaoendelea. Omar Kibulanga, Citizen Nipashe.